Shule ya Upili ya Tononoka mjini Mombasa imefunguliwa tena baada ya zaidi ya wiki 2. Shule hiyo ilifungwa baada ya baadhi ya wanafunzi na walimu kupatikana na virusi vya corona. Kwa sasa mikakati zaidi ya kuzuia corona inaonekana kuwekwa, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Kwa muda sasa lango la shule ya Tononoka limesalia kimya kutokana na janga la COVID-19. Ila wiki hii milango ya shule hii imefunguliwa baada ya majuma ya mipangilio. Darubini yetu ikibaini kuwa asilimia 90 ya wanafunzi tayari wamerejelea masomo, mita moja na zaidi baina yao ikidumishwa, sawa na maski kwa kila mwanafunzi, huku walimu wakiendelea kuhakikisha kuwa masomo na masharti ya COVID-19 yamedumishwa. Unaposema nao wanafunzi hawa, kila mmoja anafahamu fika athari za janga la corona. Mwalimu mkuu aliyempenda sana Mohamed Hamis alifariki majuma mawili yaliyopita baada ya baadhi ya walimu na wanafunzi kuambukizwa corona.
Tunasema kwa wale ambao wako na maradhi ya kimbeleni, ikiwa ni kisukari, ikiwa ni presha ama maradhi yote mengine, na pia wale ambao kwamba umri wao ni wa utu uzima, wawe si lazima wawe ndio wenye kuja katika shule, wapatiwe nafasi bila kufika katika shule.
Taswira shuleni humu imebadilika. Vituo vya kunawa mikono vimesheheni kila kona, kila mwanafunzi au mwalimu akitakiwa kunawa mkono anapotoka au kuingia darasani. Mikakati ikiendelea katika shule za umma eneo hili kudumisha afya ya kila mmoja.
Tukumbushane kama jamii, hili si jukumu ambalo kwamba utasema kuwa ni la serikali peke yake, ni jukumu letu sote, kwa sababu ukiwa mgonjwa pumzi utazipigania wewe peke yako, hutoanza kuuliza kwa serikali nipe pumzi. Kwa hivyo ikiwa unaambiwa kwa hakikisha ya kuwa kuna ile social distance, hakikisha ya kuwa iko ile social distance.
Eneo bunge la Mvita ndilo linaloongoza kwa maambukizi katika kaunti hii ya Mombasa, na sasa wadau katika sekta ya elimu wametaka kila mkazi kuhakikisha kuwa masharti yamefuatwa kikamilifu ili kudhibiti msambao wa virusi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.